Mtoto akakuja akakaa 8 months na akafariki.
Pole.
So baada ya kufariki
Waliwaambia sababu labda ni ilikuwa nini?
My wife alikosa sana. Masai for now. Unaona saa hii tangu mtoto wangu akufe, hiyo first born, na hiyo duration mpaka saa hii nimezika watu wengi sana.
The firstborn. Man, did you regret even getting married?
Yeah. 100%. Nilikuja nika regret nikasema I wish I knew. Na ndio unaona hata sasa mtu yote mwenye hajaoa, mimi namkataa usioe.
Only on the beat.
Hi, good people. This is the Talk It All Show, a very beautiful show which will be hosted by the one and only Lydia Kamano. And this is a show where we'll be doing interviews, people with stories, stories that change life to some of you, to most of you. So stay tuned to this amazing channel so that we can inspire someone, so that we can teach before we expire. Bye-bye. Hi, good people. This is Talk It All with your number one host, Lydia Kamano. And today, if you have not subscribed to Talk It All on YouTube, please, please, nawapatia 1 minute, just subscribe. Finya hiyo button imeandikwa subscribe. Support your girl, support your friend. And I want to thank you all for watching all the stories that we have put on YouTube. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. So today we have an amazing story. This one you will love it. This one will inspire you. And then I'm about to introduce my guest to you. I hope you have a notebook. I hope you have a pen that you will sit down, just write the notes and get inspired. So without further ado, allow me to introduce my guest of today. Sasa Gilbert. Uko salama?
Niko salama kabisa.
Feel free.
Yeah.
This is Talk It All.
Okay.
Tunaongea itutoke.
Yeah.
Amen.
Thank you.
Yes.
Mimi naitwa Gilbert Omole. Nimefurahia kunialika kabisa kwa kikao kama hii. Yeah, kuna challenge zenye wanaume wanapitia ni mob sana.
Okay.
Na hiyo changamoto inataka mtu wa kuzungumzia kidogo na hatuna.
Okay.
So inabidi sometimes watu wengi inawamaliza. Na nimefurahia sana nyinyi kuja kunitembelea na kuniuliza, kwa maana sasa tunaishi sasa in memories. Na tukiambiana hivi kuna mwenye ako na shida kama hii pia naye inaweza msaidia.
Okay. Before tufike kwa challenges, because I understand that June was the month of mental health awareness of men. Before tufike kwa challenges, where did you grow up from?
Eldoret.
Eldoret. Eh?
Kamkunji Estate. Na tukaenda Bayete, Wonifa.
Oh.
Mahali penye babu ilikuwa sasa naishi.
Oh.
Tukakaa huko kidogo. So classes ya 1992 na 1996 ika affect babu. So sisi tulikuja Eldoret kuishi tena na baba Mwenderi, Eldoret Huruma Estate.
Oh, okay.
Kuishi Huruma Estate na babu naye akabadilishana na jirani, akakuja Kitale, na huyo jirani naye akachukua hiyo shamba huko.
Okay.
So tukamove Kitale 2000. So tukarudi tena sasa tukaanza kuishi Kitale. So but sasa mama walikuwa wawili. My mom ndiye alikuwa first one.
Oh, your dad had two wives.
Two wives.
Oh, so kuna mamako ndo alikuwa mkubwa ama ule?
Mama yangu ndiye alikuwa mkubwa, mimi ndio last born.
Ah, okay.
Yeah, tulikuwa wavulana watatu na msichana mmoja. Yeah.
Okay.
Yeah.
So changamoto zilikuwa vipi labda ukilelewa na mama wawili? Walikuwa wanaishi kwa boma moja?
Hapana.
Okay.
My mom alikuwa anafanya kazi kwa missionaries na kama caregiver wa missionaries hapa Kisumu.
Okay.
So alikuwa anakuja kutuona, akipewa leave anakuja anatuona, anatushughulikia. But
Kumaanisha uliishi na mama mdogo?
Niliishi na nyanya sasa.
Au uliishi na nyanya?
Nyanya kidogo, nikarudi nikaishi tena na mama. Huyu mama wa stepmother. Yeah.
Wow. Your life is interesting. Kilelewa na mama wawili ni
Challenge kabisa. Challenge kabisa.
ni challenge.
Challenge kabisa. Challenge kabisa. Mtu yoyote mwenye naweza mweleza ya kwamba hakuna kitu mbaya kama watoto wasipoishi na baba na mama wale hivi wakiwa intact. Inasaidia mtoto hata kwa grow, hata mental, hata vitu zenye anafanya kimaishani zitakuwa zina, kama atapata guidance mzuri na counseling, ni ngumu sana huyo mtoto. Ndio unaona kwa society wengi wanakuwa na hasira na kusumbua. 'Cause hii mapito yenye walipitia nyuma sometimes ina affect.
Ina affect.
Ina
How was your primary life?
Primary life ilikuwa mbaya sana, but ilikuwa na challenge. Shule tulikuwa tunasoma mbali, so you have to around 7 kilometers.
Challenge ilikuwa ni kutembea.
Kutembea, na tukienda tuko tunakuja lunch, cause ilikuwa mbali kabisa. So ilikuwa mkienda mpaka jioni ndio mrudi. So kama una pesa ya kukula kidheri kwa hoteli, kwa cafe hapo kwa kantini, utashinda hivyo.
Kwani hamkuwa mnapikiwa shule?
Kwa shule ilikuwa saizi ndio wanapiga, lakini kitambo hakuna kupigiwa kwa shule.
Serious?
Yeah, ilikuwa hakuna kupigiwa kwa shule.
Kamaliza class 8.
Nikamaliza class 8, nikajoin tena tu hapo rural home tu tena day secondary hapo sasa.
Maisha ilikuwaje huko?
Maisha ilikuwa si mbaya kwa vile sasa hapo yani unachukuliwa sasa kama mtu mkubwa. And then sasa kwa hiyo shule saa nne kuna tea break na lunch time. Alafu sasa tena umepata new friends. Alafu ulikuwa mtu yote unajua ukisoma ukitoka primary, ukisikia kitu high school ulikuwa unafurahia sana. Uende ufanyie huko dictation, mwalimu anasoma, ulikuwa unafurahia sana. Yeah.
So that's basically your secondary ama high school life. Did you manage to maybe join a college?
No.
Okay.
Yeah.
Maybe ilikuwa sababu ni karo?
Sababu ni karo, alafu challenge tu za maisha. Yeah.
So after high school, what did you do?
So after high school nilikuja sasa kwa street life sasa, kwa hustle sasa.
Oh, hustling.
Hustling tu sasa. So hustling hiyo.
Unahustlia wapi?
So saizi nafanya
Yaani ulikuwa unahustlia wapi those days? LD, Kitale?
LD, LD, nikatoka LD nikaenda Nairobi.
Unafanya kazi gani hivi?
So ilikuwa tu kazi vibarua kama airport huko, nilitoka hapa nikaenda airport Nairobi. So tulikuwa kama casual tu kubeba mizigo kwa airport za ndege huko. So ilikuwa kama like 600 per day. Lakini sasa transport na lunch time kila kitu unapata unatumia 400. Hakuna anything unabaki nayo. By that time
Na sasa ukitumia 400 umelipwa ngapi saa hiyo?
600.
Oh.
So inabidi ujinyime ndio save at least hata 400. Kwa sababu airport hakuna vibanda. Soda wanakuuzia kama mtu tu wa nje. Na unafanya hapo kazi. You can imagine.
Yes.
So ilikuwa challenge sana. So nikakaa nikaangalia huko nikaona pia huku najiwaste bure. So nikaamua nikatoka huko nikarudi tena Eldoret. So Eldoret kurudi huku nikaingia kazi ya mjengo kama unajua wanaume sasa. Sasa hapo ndio mwisho sasa. So nikafanya, baadaye sasa nikarudi nikachoose kufanya kazi ya tiles, terrazzo na interior designing sasa.
Oh, so saizi uko specialized kwa tiles.
Kwa tiles, terrazzo na interior designing.
Wow. Interior design ya nyumba?
Ya nyumba na hizi club zote. Hizi ma club zote tunafanya interior designing.
Wow.
Yeah.
So that is your life in a nutshell, but there's a story that you have. And I want us to dig into it. Uko na mke najua.
Yeah.
Hukutuambia. Uko na watoto.
Kabisa.
Hukutuambia. So take us through, ulimchumbia kwa, unajua watu wanasema you can date for 7 years, you can date for 1 year, get married. So how long was yours? Take us through your journey.
My wife nilikuwa mission.
Na nilikuwa nafanya evangelism ya kanisa. 'Cause mimi nilikuwa church boy. Kulingana na maisha yenye nilikuwa nimepitia, nilikuwa church boy kabisa. Nilikuwa mtu mwenye nimemwamini Mungu, hata saizi namwamini Mungu kabisa. So tukawa tumepewa kazi evangelism tukiwa mission sasa. Ikabidi ile yenye mnaenda place fulani mnakutana, mmetoka hapa labda mmeenda mahali kama Mombasa ama Machakos, na nyinyi mmetoka Eldoret, unafurahia na watu huko kabisa. So ndio nikampata na Yeah.
Was she your first love? She was your first girlfriend?
Eh.
Oh, wow.
Sasa na nikamchukua. So kukaa naye nikamwachia contact, we communicate, but sasa sikuwa na ile pesa ya wedding na nini.
Oh.
Nikamwambia wewe kuja nikuoe and then hizi vitu zingine tutafanya baadaye.
She accepted?
Na aka-accept, akasema ni ukweli. Na akakuja tukaanza maisha sasa kama bibi na bwana.
Labda mlienda kwa kwao?
Hatukwenda, no.
Hamkufahamisha wazazi?
Wazazi tuliwafahamisha baadaye. Baada ya kuja tukawafahamisha wazazi sasa.
Oh, okay.
'Cause lazima wangeuliza ako wapi. So tukawafahamisha kwamba mimi ndo niko naye. Yeah.
Maisha ya ndoa ikaanza.
Maisha ya ndoa ikaanza.
Mwaka wa kwanza unakuanga tamu.
Ilikuwa tamu sana.
Serious?
Kabisa.
Hamkuwa na changamoto?
Ilikuwa tamu sana kabisa. Kwa sababu mimi nikiwa muuni sikuwa ipiga kwa nyumba. Nikiwa muuni sikuwa ipiga Nikiwa bachelor sikuwa ipiga kwa nyumba.
Yaani bachelor.
Kitu yenye nilikuwa nashughulika naye ni nini peke yake?
Nini?
Chai peke yake. Lakini nikikula lunch time, mi jioni siwezi pika kwa nyumba, ni kukunywa tu chai na kulala. So na umeoa sasa unapata at least unawacha tena kula chakula ya hoteli, so unakula kwa nyumba. So inakuwa maisha Unapikiwa sasa.
Sasa unapikiwa sasa.
Na umeacha pesa kidogo, labda unapata nyama, mayai. So unaona hii maisha ni mzuri kabisa.
Kazi gani ya nyumba yenye ulikuwa hupendi?
Kazi ya nyumba yenye mimi nilikuwa sipendi mpaka saa hizi, kuosha manguo na kupika.
Na kuosha vyombo?
Ay, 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 ay. Hiyo sijai. Hata saa hii akienda napatanga zote ziko tu kwa sink.
Akienda wiki moja anapata zote ziko kwa sink.
Zote ziko.
Akirudi aanzie kwenye
Hizo tu. Yeah.
Yes.
Ya, hiyo ndio uvivu niko nayo kabisa. Kuosha nguo, kuosha vyombo na nyumba, hapo iko shida kabisa. Yeah.
So what food do you cook best?
Yenye mimi naweza piga sahi, mwanaume kama nimewachwa, viazi na mchele.
Nice one. Tuendelee.
Yeah. Viazi na mchele hiyo naweza piga. So tuka grow, maisha njo ikaendelea vizuri. Tukakuja njo bibi akafanikiwa, akakuwa mjamzito.
Wow.
So tukawa tunafurahia kupata sasa first born.
Wow.
Na Mungu akatujalia tukapata. 8 months akarudi akakufa. Baada ya kuzaliwa akakaa miezi 8 akarudi akakufa.
Mtoto? How was the pregnancy kwanza ya wife?
Ilikuwa sawa.
Ilikuwa sawa.
Mtoto akakuja akakaa 8 months na akafariki.
Pole.
So baada ya kufariki,
Waliwaambia sababu labda ni ilikuwa nini?
My wife alikosa sana 'cause alikuwa anaishi kwa plot. Tulikuwa tunaishi kwa plot. So wakamwambia tuko na meno ya plastic, mtoto amemea. So walienda ati kuchukua magadi, hiyo makadi kongo anasugua nayo mtoto kwa mdomo. So unaona ilienda ikachoma vitu mtoto kwa mdomo, kwa mtumbo. Mtoto akaenda. Na unajua sisi wote tulikuwa young, hakuna mtu yote mwenye amefanya ulezi anaelewa chochote. Mtoto akakufa.
Pole. So hata kwa hospitali walikuambia that was the reason?
So kuenda walimpeleka 'cause mimi nilikuwa nimeenda kazi. So na mtoto alilia usiku sana. Na usiku sikukuwa na means ya kumpeleka hospitali. So asubuhi bibi aliamkia akimpeleka hospitali na mimi nikiamkia kazi.
Oi, pole.
So kuamkia kazi, mtoto kumbe on arrival akienda na mtoto, mtoto alikufia kwa barabara.
Oh, pole.
So yeye kufika kwa hospitali mtoto alikuwa ameshakufa.
Pole.
So nilipigiwa na nurses wenye walikuwa hapo, wakaniambia rudi, na nikarudi, wao kuniambia mtoto amekufa, lakini kufika nikapata, lakini vile walikuwa wananipigia masimu mingi, huyu anapiga, huyu anapiga, nilisense tu kwa damu. So kufika nikapata mtoto already ameshakufa.
Sorry.
So nikabeba, wakaniambia kuweka kwa mochari itakuwa expensive, you better kama uko na gari ubebe, alafu upeleke reserve, mfanyie maandalizi huko. So nikabeba nikaenda naye reserve tu, tukafanya maandalizi for 2 days, 3 days, na tukaweza kumlaza. So tena tukarudi tena tukaanza new life.
Did you ever blame your wife for what she did?
Somehow nilimblame na somehow tena nilikuja nikaangalia
Ni mpango ya Mungu.
Ni mimi pia wote tulikuwa wadogo, so hakuna mwenye angeelezana kuhusu hiyo challenge.
Okay.
Yeah.
So mmezika mtoto because it was fast.
Tumezika mtoto, maisha sasa imekuja saa na kitu mbaya kabisa, 'cause unaona hata wanakuambianga kwa kanisa, mkienda kwa counseling kama hizi zenyu mnafanya, mkipata watu wenye hawajaoa mnawakatashanga wasioe kama wajafika umri, kama ni wajafika wajakomaa akili, na watu wanakataa, wanaona kama nyinyi mnawakazia.
Maisha imeendelea tena. Tunawakazia.
Anasema mbona unaishi maisha ya raha na unatukatasha sisi tusi nini
Tusioe, tusiolewe.
tusioe, Tusiolewe. Mnakuanga na reason, na hii reason ni kubwa mzuri kabisa.
Kwani ulioa ukiwa na miaka ngapi?
Nilioa nikiwa na 26 years.
Na wife alikuwa how old?
Wife naye alikuwa 23 years.
Okay.
Sasa Sasa unaona hiyo miaka, once mmeshapigwa na pigo kama hiyo, ni haijawahi
But mko wadogo sana. Oh yeah.
na ni mara ya kwanza kwa nyinyi, umeelewa?
Nimeelewa.
So inakuwa ngumu kabisa.
Okay.
Kwa sababu for example kama sahi for now, unaona sahi tangu mtoto wangu akufe, hiyo Firstborn, na hiyo duration mpaka sahi nimezika watu wengi sana.
The firstborn.
Lakini sasa hiyo mourning vile sahi na mourn hao watu si vile ningemourn nikiwa hiyo wakati.
Was your firstborn a girl or a boy?
A boy.
Okay.
Yeah. So tukakuja, tukaishi, tukaendelea na maisha, tukarudi tukapata wa pili.
Wow.
Tukafurahia kabisa, bouncing baby kabisa. So nikaambia wife wa mine vile huyu mtoto wa pili, wa kwanza tulimess, huyu wa pili utasalia hapa, itabidi umeenda reserve. So vile alizaa hapa, nilimweka kwa gari immediately, taxi akaenda reserve. Mama aenda akae na mtoto, wakae naye. Sasa hao wakaenda wakakaa na mtoto, so mi nilikuwa naenda namuona narudi. So tulikaa, mtoto alikaa huko karibu almost one year na mama. So ikawa mtoto ni mkubwa, anafaa kuja. But mi nilikuwa nauliza, mbona huyu mtoto amefika mwaka mmoja na mnasema hakai, na mtoto ako na afya mzuri kabisa?
Hakai, haketi chini?
Haketi chini, ukimweka anaanguka.
Oh.
Shida iko wapi? Sasa nilikuja nikampeleke referral. Kupeleka referral nikapata huko madaktari, na umeelewa hapa MTRH iko na specialist wa watoto. Wakaangalia wakaniambia mtoto ako na shida. Hata mimi nikapingana, nikamwambia, "What?
Sorry.
Mbona mnasema huyu mtoto ako na shida? Si mtoto anakula, ako sawa." Wakaniambia mtoto ako na shida. Huyu mtoto viungo zake hazina nguvu.
Oh.
Sasa inafaa aende physiotherapy. Anaenda mara tano kwa wiki.
Na hiyo ni pesa.
Monday, Na hiyo ni pesa. Na wakati hiyo ilikuwa wakati ya NHIF. Haishi wa nini?
SHIF, SHA. Ilikuwa wakati wa NHIF, yes.
NHIF, So nini, outpatient kwa hiyo haishughuliki. So ni wewe mfuko. So na wakati huo mtoto akinini, nilikuwa na pesa kidogo yenye Mungu alikuwa amenijalia. Nikaona mtoto wangu hawezi umia na niko na huyu mtoto namuundia future baadaye. So nilijaribu kutumia kenye nilikuwa nacho kusave maisha ya huyo mtoto. Alienda mpaka miaka 4.
4 years.
4 years.
Ulijaribu.
4 years.
4 years akakuwa mzuri, ameanza kutembea, hata ameanza kuongea. Sasa mi niko kwa kazi, napigiwa simu na majirani, "Uko wapi?" Naambia niko kazi. Wananiambia kimbia. Mi kukimbia kukuja kwa nyumba napata bibi naye kichwa imekuwa wazimu.
Ngoja, wait a minute. Unapigiwa simu na majirani, ukifika kwa nyumba unapata
bibi amekuwa wazimu. So nikawacha sasa tena kushughulikia mtoto.
Sasa ukaweka sasa mtoto kando sasa.
Kando sasa.
Ushughulikie bibi.
Bibi sasa. Kwa hiyo ni mzigo yako.
Oh my God.
So njoo mimi na bibi tumeanza tena, nimeanza kushughulikia.
Alikuwa ameonyesha labda dalili?
Hapana.
Hakuwa mgonjwa, labda tuseme ana complain kichwa all the time?
Hakuwa mgonjwa. Hakuna. Hivyo tu. So nikaweka mtoto kando, nikaanza bibi. Nikashughulika na bibi one year. Na mtoto pia ndio huyo. So ilikuja ikanipa stress ile yenye hujaiona. Nilikuja nilinipiga mbaya sana. So wakati yenye mimi nashughulikia bibi, mtoto tena arudi akapass away.
Oh. After how long? Because So like he was around five, she or he?
One year. Mtoto alikuwa nini four, nini 3, 3.5 years.
Alikuwa girl, boy?
Boy.
Boy. Oh, you had a second boy now.
Second boy, yeah.
Oh.
Sasa kabla tena afike karibu 4.5 years, tena njui akaenda.
What was the cause of death?
Walisema alikuwa na nini, pneumonia nini hivyo, na akatuacha sasa.
Sorry. Pole.
Sasa mtoto hata nikizika, nilizika peke yangu, mama alikuwa kwa hospitali.
Because now your wife was admitted. Sasa umebaki na mtoto na mtoto sasa ameaga. Sasa inamaanisha uende uzike mtoto peke yako kama mzazi.
Kama mzazi.
Oh, sorry.
Na bibi hakukua. So ilikuwa maisha ngumu na nilipitia challenge. So baada ya kutoka huko
Kuzika mtoto sasa.
Kuzika mtoto, bibi amekuwa hivyo. Hey, mahali penye nilikuja sasa, nilikuwa nakaa hivi usiku mzima silali, na sikuwa najua depression imenishika. Nilikuwa nakaa tu hivi usiku mzima mpaka sasa mimi nashindwa, mbona silali? Nikarudi nikakataa kitanda. So nilikuwa tuna hii kiketi kubwa hiyo, so mimi nilikuwa nalalanga kwa hiyo kiketi hiyo. So ndakuja tu nichokore TV, niweke station hizi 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 hizi. So kitu ya pili yenye nilifanya makosa, nilianza kunywa pombe. At least sasa.
Because ulikuwa umeokoka, nao ukaona pombe ni solution.
Solution sasa kidogo. So nilikuwa nanunua pombe, mimi nakuja tu kwa nyumba na kunywa. Nanunua pombe na nakuja tu kwa nyumba. Sasa nikikunywa ndio nalala. Nisipokunywa silali. Nikikunywa ndio nalala. Nisipokunywa silali. But sasa kitu yenye niliona ni ngumu. Unaona, mimi ningekuwa na wazazi wangu karibu wote, mandugu zangu, friends wazuri wangenisaidia, lakini vitu yote ulikuwa unapigana lonely na hakuna mtu yote mwenye anakusikiza ama nini, wanaona tu is as a usual life yenye una pass through, na ilikuwa ngumu kwangu kabisa. So nirudi kuangalia pesa yenye nilikuwa nimesave kidogo imetumika kwa ugonjwa, tena mtoto mwenyewe amekufa, nao bibi tena ni mgonjwa. So any solution tu sasa ni kurudi kukunywa.
Did you find help
No.
in drinking?
Drinking tu. 'Cause sasa ulikuwa unaona hata ukiambia mtu, ukiaddress hata your friend ama ni anasema pole pole pole, utakuwa tu sawa. So, Hivyo tu, pole pole pole, utakuwa tu sawa.
Hivyo tu?
Hiyo ni hali ya dunia sasa, hakuna.
Did you ever blame God for what was happening through your life?
Yeah.
Ulikaa chini ukaambia Mungu, "Ah, ah"?
Yake Kwa sababu niliuliza Mungu, mbona mimi nikae mnipee muda yote na mtoto mpee muda kidogo, na yeye ndiye inafaa aishi. Lakini naomba Mungu anisamehe kwa sababu nilimake decision kwa roho yangu mbaya yenye ilikasirisha hata Mungu. Hata nikafika certain way nikauliza Mungu, Mungu, wenye wanakuomba unasikia maombi yao wanakuangaje? Na mimi yangu mbona usikie?
So now your wife is in hospital, umezika your second born baby boy. So ilifikia wapi? Bibi alitoka?
Bibi alirudi akatoka, tukastart a new life sasa tena. Na sasa hiyo unajua sasa hiyo mimi ni mlevi sasa.
Hakukuacha mlevi.
So sasa hiyo mimi ni mlevi. So hakuna vile tuna nini. So tena mi naona nikimtupa atateseka zaidi kushinda vile niko na yeye. Hiyo ndio kitu tena nilikuwa nafikiria. Nikimwacha atateseka zaidi kushinda vile niko na yeye. So ni heri nikae tu na yeye.
Wow. Mkakuja kwa nyumba.
Tukakuja kwa nyumba. So mimi nilikuwa tu nimletee shopping kidogo, akili yake cause ilikuwa amerudisha fahamu. Tunakaa namletea chakula kidogo. Lakini sasa mimi naenda sasa, unajua hataki nikunyia hapo pombe. So lazima mimi niende kwa dens ya marafiki kidogo, tujivinjari kidogo, Majoints kiasi hizo ndio nikuje.
Majoints. Na hospitali walisema labda kwa nini alipatwa na hiyo shida?
Mental disorder.
Mental disorder. Okay.
Akili yake ilikuwa ni ndogo na mambo yenye ilimpata ilimshtua.
Ilimshtua.
Yeah.
Okay.
Mambo yenye ilimpata ilimshtua. Cause hakuwa nadhani anaweza pitia hiyo.
Pole. And during that time yenye now your wife is back and umepoteza watoto. Where was family?
Family wako. Family wako. Lakini family wanasemanga tu hiyo mambo ni kama tu as usual.
Even your mom?
Wao wanafikiria tu ni as in wewe unaendelea huko town, unaendelea tu na maisha yako, uko sawa. Lakini yenye unapitia ni ngumu kabisa.
As a man, did you regret even getting married?
Yeah. 100%. Nilikuja nika regret, nikasema I wish I knew. Na ndio unaona hata sasa mtu yote mwenye hajaoa, mimi namkataa usioe.
Ala.
Hata mwenye hajaoleka namwambia usioleke. Kaa chini uombe Mungu kwanza akupe ufahamu na wewe mwenyewe ujielewe ni nini. Kwa sababu mapenzi si ati ni kitu yenye utaendea kwa pathway ya kutembelea ati kwa paradise. Iko na challenge kubwa kushinda ile hata yenye ulikuwa lonely.
For better for worse.
Yeah. Kwa sababu ukiwa muuni, shida kubwa kwako labda ufungiwe nyumba ama ulale njaa, na kesho utapigana na hizo vitu utashinda. Lakini sasa hii ni yako wewe mwenyewe, na hao watu wamekuchukua kama mtu mkubwa, na wewe mwenyewe hiyo kitu hata imekushinda wewe mwenyewe, hiyo mzigo yenye umebeba imekushinda.
Na ukipitia haya yote, job?
Job sasa, unajua job sasa ilirudi, job ni mingi imeharibika, and then job ya mine unajua ni ya contract, ingine ni ya kisiku, mtu akuite ufanye hapo kisiku, mwenye mnaelewana naye ni contract. So wakati unajua uko kwa hiyo mapigo tena job hupati. And then unajua kama umefanya saving kidogo ni rudi ishe. So huna anything tena. The little things yenye unapata coins ni tone tu inaanguka kwa bahari. Haiwezi fanya chochote.
Juu kuna chakula, kuna nini. Wa?
Hakuna.
Aki, I'm so sorry.
Yeah.
So bibi amerudi, ameanza kukua poa.
Ameanza kuwa poa. So tulikaa tena, tukakaa, tukakaa, but sasa unajua sasa mimi sasa ndio ugonjwa imerudi kwangu sasa. Kwa sasa mimi niko na depression, bibi hajui. Kwa sasa mimi mwenyewe sasa ndio mlevi sasa.
Uko una undergo depression, bibi hajui, huwezi mstress, hata haezi ona.
Haezi ona.
How did you deal with depression?
So nilikaa, nilikunywa kabisa.
Because I was strong, nilikuwa mtu naenda gym, niko na misuli zangu. So ulikuwa unakutana na mtu anakuambia hapana, wewe kuna shida bwana. Ai, umeisha mbaya sana. Lakini sasa unamwangalia unaona tu mtu anaongea zako na achana naye. Lakini wao kuwa wanajua ni nini yenye mimi napitia. Wao kuwa wanajua ni nini yenye napitia. Kupoteza mtoto ukiwa mdogo ni kitu mbaya sana. Kupoteza mtoto tu ukiwa mdogo, hiyo ndio jeneza mzito kabisa kushinda kubeba.
Kubeba.
Afadhali majeneza ingine yote, lakini jeneza ya mtoto ni mzito kabisa. Na ni kitu itoki kwa akili, kwa sababu hizo manguo ziko kwa nyumba, picha ziko kwa nyumba, watoto wenye walikuwa wanacheza na mtoto yako each and every time wanakuja kumuulizia. Kama uko tu kwa nyumba hivyo unakaa unaona wanakuja kuuliza ako wapi tucheze naye, unaanza tu kulia sasa.
Oh yeah.
Na unaona wanaulizwa, wanasitisha kabisa, wanamtaka, lakini wajui uliyezika mtoto. Kwa hivyo ni challenge, ni changamoto na ni kubwa kabisa.
Most of the people huwa wanasema that wanaume huwa hawalii. Katika kipindi ambacho ulikuwa cha depression, your wife going mentally ill, losing two children.
Watu wengi wako na hiyo dhamira. Lakini kwa ukiangalia walikuwa nasema kwa nyanyangu alikuwa ananiambianga kitambo, ni uko kando mwanaume mwingine unamchekeleanga. Unasema unaonesha watu wengine huyu mwanaume vile analia, unamchekelea. Lakini ati wakati yenye itakufanyikia wewe, utakuwa unajipiringisha chini. Sasa utalia kama mwanaume mwenye ulikuwa unamchekelea, wakati itakufanyikia kwako utakuwa unajibiringishia chini. Hakuna mwanadamu yoyote, hakuna kitu kenye unaweza sema ati kimefanyia mwanamke kwake kiko sawa, kimefanyikia mwanaume hakuna. Ni uchungu kwa kila mtu.
Pole.
Ni uchungu kwa kila mtu.
Do you advise, sorry, do you advise men to cry? Wakipatwa na kitu, do you advise them lia tu? Unaweza ambia mwanaume alie?
Lia tu ikutoke. Lia at least, lia at least hiyo pressure itoke. Na sometimes ukilia unaweza pata jawabu.
Okay. There is solution in crying.
There is solution. Lakini ukirudi unyamaze, wakati yenye italipuka itakuwa mbaya zaidi.
Wow, okay. So now your wife is okay. Yani ulikaa chini ukafikiria ukasema ama tupate mwingine, ama ulikuwa na uoga?
Nilikuwa na uoga sana. Kwa sasa nilikuwa na feel it kama itakuja kwa hivyo.
Did you try?
Kabisa. Nikaona itakuja kwa hivyo sasa. So nikaambiwa wife, sasa mahali penye imefika hapa itabidi uende family planning. So si tuishi tu. Kwa sasa hapa mahali penye imefika hapa hakuna tena mambo na mtoto. Hii safari imekuwa mrefu.
Haya yalikuwa tu mawazo tu.
Sasa vile imekuwa hivyo, sasa wacha. And then unajua mwanadamu yoyote ama mwanaume kama sisi, unajua once una kwangu muoa na kwangu naambia kila mtu nimeoa. Na watu wengi wanafurahianga vile uko mrembo hivyo, unaona Tony naye alifurahia, anaambia kila marafiki nimeoa bibi. So pia nao wameoa. Sasa once anasema mimi nimezaa, pia naye anakuambia pia mimi nilijifungua. Baby boy ama baby girl. So unajua huyu anaanza kupeleka shule, pia unaanza, si unaona mnafurahiananga sana.
Kabisa.
Unasema huyu wangu kwa shule, lakini sasa wewe unaenda unapata marafiki yako watoto yao wako kwa shule, wewe una mtu. So unaona?
Ulishaitafuta counselor during that process?
No. Hapana. Sikuwahi.
Ulitokaje?
So nilikuja tu nikakaa mwenyewe siku moja tu, kama nimelewa asubuhi, nilienda kwa joint nikakunywa, nikarudi kwa nyumba nikalala. Nikaamka niliamkia huko kwa pombe saa 12 Asubuhi.
Asubuhi?
Na nikarudi nikalewa, nikakuja kitu saa 2. Nikalala mpaka saa 6. Nikaamuka hiyo saa 6. Nikajiita mkutano. Nikaona hata kama watoto walienda ama nini, mahali penye imefikia hapa ni mimi nitaenda tena.
So hakuna kitu ingine yenye najaribu tena hapo mahali penye niko, hakuna yenye najaribu kusolve. Ni better niwache pombe ama nikiendelea hivi, kwa sasa kila kitu imeenda. Na hiyo maisha yenye Job anasema alipitia kwa Biblia sasa ilikuwa kwangu mimi mwenyewe. Kila kitu imeenda. So kama siwezi jiredeem mimi mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Kwa sababu hao watu wote wamekuachilia umekaa hivyo. So kuna mwenye atakuja kuokoa kweli mahali penye na sasa hivi umelewa, ukiomba mtu pesa kidogo anasema huyu ni mlevi, achana naye.
Huyu anaenda kukunywa pombe.
Huyu anakunywa. Ukiomba tu mtu pesa kidogo anasema, "Ah, huyu ni mlevi. Huyu ni mlevi, achana naye." And then unajua ulikuwa umeraise maisha yako standard fulani. Sasa nao umerudi kwa nyumba, ulikuwa kwa nyumba labda one bedroom, umerudi kwa bedsitter, hiyo bedsitter unaona tena inakusumbua kulipa. Umeona?
Yes.
So ni challenge.
Na did you now try again and get kids?
Yeah.
Okay.
Nikuja nikajaribu, nikafaulu mtoto msichana.
Wow. With the same wife?
So yeah.
Wow.
Sasa nikapata mtoto msichana, akaenda kwa kina bibi kuzalia huko sasa.
Sasa this time hajazalia kwenu.
Akaenda kwa
Umempeleka kwao sasa.
kazalia kwa kina bibi huko sasa. So watoto, huyu msichana tukakuja tukakaa naye, katoto kasichana kaka tukapata, tukakuja tukaka raise kidogo, kakakaa mpaka kakafika miaka 2, tena tukapata boy.
Oh, alivyofika 2 years mkajaribu tena.
Tena tukapata tena kijana.
Wow. Wow.
So sahii tuko na kijana na
Wow. Oh, ulimrudia Mungu ama uliwacha bado unaendelea kukunywa?
kabisa. Hapana, hapana, hapana.
Yes.
Sasa baada ya hiyo yote nirudi kanisa, nikaomba msamaha, nikaambia Mungu hayo yote yenye nimefanya nisamehe, nilifanya kwa kutokujua na hasira, na hata Mungu mwenyewe alikuwa ameona yote yenye nilikuwa nimepitia ndani.
Yes.
So alinirehemu na akanipatia second chance na nikaweza kurudi.
How is the mental health maybe of your wife?
Ni mzuri kabisa, amepona, lakini sasa ni mtu wa hasira.
Amepona kabisa? Oh.
Ni mtu wa hasira, unajua unamwelewa sasa.
So ni kama the mental disorder ili affect. Okay.
Hii hasira hiyo, so sometimes lazima ni control hiyo.
Emotions zake.
Yeah.
Kwa hivyo unachunga maneno ya kumwambia.
Nachunga. Hivyo hivyo. Usimwambie kitu ya kustuka sana na usimgombanishe, na pia tena ukiona wanaletana na watoto sana unamwambia wachana nao, wache hiyo kitu itashughulikiwa. Yeah.
How has life been now that God has blessed you with two children?
Ni safi sana, ni safi sana.
Job.
Ni challenge kidogo kidogo, but now sahi tuna catch up.
Na catch up.
Aya, tuna catch up, si mbaya.
What advice maybe do you have for any man that is going through some situation? Unapata mwanaume anapitia changamoto, inaweza kuwa si exact kama yako. Anaweza kuwa anapitia changamoto ya loss of children na hajui ataambia nani. Marafiki that time wako kando. Unajua nasikia marafiki ukiwa na pesa ndio watu.
Mara hivyo hata Biblia yenyewe imesema, lakini vile watu wasomi hiyo kifungu.
Advise that guy. Maybe there's a man watching you na ana feel ako down.
Unajua wakati yenye uko na pesa ndio utakuwa na marafiki.
Yes.
Na si ati ni marafiki wamekuja kwa sababu ya pesa yako na hiyo pride yenye mko nayo kwa hiyo company.
Yes. Yes.
'Cause anajua hata yeye akilipa bili aunge chini utalipa. Na anajua hata sahi, lakini once akishajua akianguka chini wewe utaweza lipa hiyo bili, amekuacha. So ni wewe mwenyewe una battle tu. So inakuwa mwenye ako na hiyo shida, ndamwambia atafute mtu kama wewe, atafute mtu kama mimi, nijaribu kumcounsel, kumwambia kuna second chance. Ni kumrudia Mungu na angalie maisha yake mwenyewe kwanza. Ni ya muhimu kushinda hizo vitu zote, kwa sababu hiyo watoto wewe ndio umewazaa. Na once ukishafikiria sana, utapata tena Wewe unaenda na wewe tena ndio inafaa usaidie wengine nyuma, so tena ndio watateseka times three. So wewe mwenyewe lazima ujiredeem tu kwanza ndio uweze kusaidia wengine. So mwenye anapitia challenge, ndamwambia kuna second chance na asi lose hope, asi lose hope.
Did you feel kuna time ulifeel, hey, bibi huyu ni mwache tu, ninabeba mizigo, ninabeba yake nini?
Yeah, Kabisa.
Did you feel that?
Kabisa, mara mingi sana, mara mingi sana.
What felt you not to leave her? Nini kufanya usimwache after all this?
Sasa nilikuwa naona huyu mtu tumeteseka na yeye, hata nikiwacha yeye atakufa, na hata akikufa itakuwa lawama kwangu.
Did you love her?
Kabisa. Lakini sasa kulingana na hiyo vile nilikuwa nimepitia, nilikuwa naona ni heri nitoke, nijitoe, 'cause nilikuwa nashindwa kama mimi ndo nilikuwa lawama kwake ama yeye ndiye alikuwa lawama. So unajua lazima ujiulize hizo maswali, yeah.
Did you blame, like lawama unamaanisha mli blame each other? Wewe ndio unasababisha, mimi ndio nasababisha.
Kabisa.
Okay.
Ehe, hiyo lazima ikue, lazima ikue hiyo, lazima ikue. Lakini kupotesha mtoto ukiwa mtoto mdogo, unapotesha jamii, ni uchungu, ni uchungu sana, uchungu.
I get it.
Hakuna kitu ngumu ni uchungu sana, ikuwe kwa baba, ikuwe kwa nini, kuzika mtoto yako iruhusiwi sana, hairuhusiwi hata kabisa. Ni heri watoto wakusiki, lakini once inakuja ndio unazika mtoto halafu ni mdogo, ni ngumu, kwa sababu ukikuja kwa hiyo nyumba, huyo mtoto ndiye alikuwa anakukimbilia jioni, umebeba shopping, hata ukikam na mahindi, chips, nini, anything, ako ndio kanakukimbilia. So hiyo nyumba unakaa hakuna hall, mapicha ziko hapo naziona, manguo ziko hapo zimebaki, so painful.
And umesaidiaje maybe your wife to not to forget, because it is not easy to forget?
Yeah.
Umemsaidia aje ku just come into terms despite her condition, but unamsaidia tu ndio asipatwe na depression, ama labda watoto wenye mmepata wamewasaidia?
So ni mimi mwanaume kusimama kwa hiyo pengo na kusaidia bibi.
Yes. Wow.
Mwanaume tu kusimama kwa hiyo pengo na kusimamia bibi, kwa sababu sahii unaona kama wewe sahii ukiharibu ndoa yako, au watu wengine wataongea, lakini shida mingi itakuwa kwako.
It's true.
Yeah.
Wow. So we are almost done with our interview with Gilbert. I hope you are being inspired by his story, and losing a baby is the hardest thing, hardest in someone's life. And it has not been easy for him. And I hope as men, you get just to get inspired that even if you're going through a situation, usiingie kwa pombe, run to Christ, run to Jesus, as he had told us that whatever he did. So Gilbert, labda there's something that you wanted to share with the audience, na maybe you didn't get time to talk about it. Just feel free.
Yeah. Mi ndawaambia mwenye anapitia challenge kama hii yangu ni arudi kwa Mungu na first ajaribu kuangalia rafiki yake wa karibu. Na kama hakuna rafiki wa karibu, kuna watu kama nyinyi wenye nafaa waangalie. At least mnaweza mpatia suluhisho kama 1 2 3, njia yenye anaweza fuata.
Yes.
Ni inaweza msaidia.
Okay.
Kwa sababu maisha ya mwanadamu kupotesha haiwezi chukua siku mbili, haiwezi chukua ati miaka ama nini. Ni mwaka, hata haiwezi chukua mwaka ama nini. Ni mwezi moja ama siku moja unapata huyu mtu hayuko. Na maisha yake imeshaharibika, imeshaenda hivi. Huwezi rudia. So ndamwambia ajaribu kuangalia hata kama umepitia yote, ni wewe mwenyewe ujikubali kwanza imefanyika. Na uangalie tena kuna maisha ingine mbele. Na ukubali, kwa sababu hata ukatae ufanyaje, mtoto alishaenda. Hata ukatae ukubali, labda bibi alishakufa. Na sasa wewe ndio umebaki.
Na utapata wewe mwenyewe tena ukisema uzame kwa pombe ama ufanye kwa nini, utakufa na unaweza wacha watoto wateseke ile yenye zaidi kushinda vile ungekuwa. So ni afadhali ukue, hata mkiteseka unajua vile mtakuwa pamoja, wataona ndio ulikuwa wakati yenye walikuwa wanateseka. So ndaambie mtu hiyo ashikilie, asijaribu kusema ati sasa imeshaisha kabisa. Hapana, kuna second chance.
Wow.
Na ajikubali kwanza yeye mwenyewe kujiredeem ndio aweze kusaidiwa.
Okay.
Kwa sababu mimi unajua nilikosa mtu wa kunisaidia. Na mwenye nilikuwa namwambia anasema pole pole, mambo itakuwa sawa, ni hali ya mwanadamu tu ya kawaida. Na anasema hivyo na hajui wewe ulali usiku mzima. Mimi mwenyewe sijui kama niko na, siwezi jua mimi mwenyewe asubuhi saa 12 watu wakienda kazi ndio mimi nalala.
Yes.
Usiku mzima yote hakuna usingizi. Saa 12 senye saa 1 ndio mimi usingizi inakuja.
Wow, we are so sorry for what you went through.
Yeah, thank you. Yeah.
Pole sana. And because umeniambia unafanya tiles, maybe kuna mtu anatutizama and maybe uko na job that maybe you would want to bless Gilbert. He does a very good job. So you can reach him via your contact 0.
0714 41 32 08 Gilbert Omole.
Wow. Thank you so much for coming to this show.
Mi nimefurahia pia kunialika kabisa.
Yes.
Mmenitafuta. Najua mmekuwa mmenitafuta kabisa.
Yes.
Ndawaambia watu waangalie show. Wenye wako hapo ndawaambia waangalie show.
Thank you.
Ya kwamba hii show inasaidia.
Amen.
Nimesaidia watu wengi kama mimi. Unaona kama si nyinyi hakuna mwingine.
Yeah. Thank you.
So watu wengi wanatazama hii show, wawatafute na wajaribu kabisa kuwatafuta. At least hata mwenye anaona awalink na watu wengine, at least mjaribu kuwasaidia.
Thank you. I hope God will bless, atawapea long life.
Amen. Amen.
May the Lord satisfy them with long life. And we also pray for your wife that God atampea total healing na utaishia Mungu kwa sababu alikutoa kwa alcoholism, kwa sababu uliingia because of depression.
Amen.
May the Lord remember you and may the Lord fight for you.
Amen. Thank you.
And you are strong. Be strong for your wife, be strong for your children. Don't leave your wife kwa sababu mumepitia naye hizo shida zote.
Siwezi kabisa.
But you are a victor.
Yeah.
Wewe ni mshindi.
Amen.
Amen. Sawa sawa.
Amen.
So as we wind up, the hardest coffins to carry are children's caskets. And it has not been easy, and it will never be easy carrying a child's casket. And to them that are watching us, and maybe you're going through the same, from Talk It All, we receive all our deepest condolences, and may the Lord give you strength, and may the Lord shower you with favors and more blessings. So if you have a story and you really want to be featured on in Talk It All, our aim is to inspire. Our aim is to share stories, just to touch a life somewhere. You can email us at talkitallstories@gmail.com. And if you have not subscribed to Talk It All, please do subscribe, like, share, comment. Tell a friend to tell a friend that there's this show in town called Talk It All and the beautiful hosts, Lydia Kamano. Until next time, it's a bye-bye from me.